Serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia ya utangazaji hasa maudhui mtandaoni ambayo pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana. Takwimu zinaonyesha hadi kufikia April, yani April mwaka jana 2022, televisheni za mtandaoni zimeongezeka kutoka 552 hadi 663. Taarifa nilizonazo za mpaka jana, tupo zaidi ya televisheni za mtandaoni 800. Hili ni ongezeko kubwa sana, lakini blog na zenyewe zimeongezeka. Hizi takwimu za mpaka Aprili mwaka jana kutoka 134 mpaka 148, sasa hivi naambiwa ziko zaidi ya 155. Lakini pia kuna ongezeko kubwa la redio za mtandaoni ambazo zimetoka 25 mpaka 27. Hii yote inaonyesha kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa katika teknolojia ya utangazaji maudhui mtandaoni. Ongezeko hili linatokana na nia njema ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inatekeleza kwa vitendo dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha vyombo vya habari na waandishi wa habari wanafanya kazi kwa uhuru, huku wakizingatia sheria, kanuni, maadili na kutimiza wajibu wa kuwapatia wananchi habari za kweli na za kusaidia kuleta maendeleo. Kama mnavyofahamu, kuongezeka kwa vyombo vya habari vya mtandaoni hapa nchini kunaenda sambamba na kuongezeka kwa habari za upotoshaji, kudhalilisha na zingine za kusababisha migogoro isiyo ya lazima, na hii inasababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo baadhi ya vyombo vya habari hivi kuendeshwa na watu wasio na taaluma ya uandishi wa habari. Naomba kutoa wito kwa wanahabari wote kutumia vizuri uhuru huu mliopewa kikatiba na kisheria kwa kuandika mambo yatakayoleta manufaa kwa nchi yetu na kuwasaidia Watanzania kupata maendeleo. Niendelee kuwasisitiza kuepuka kuandika habari za kichochezi na zinazoweza kusababisha uvunjifu wa amani na pia kuepuka kuandika habari zinazoenda kinyume na utamaduni wetu kama Watanzania, na kikubwa zaidi tuzingatie sheria zinazosimamia sekta ya habari.
Kazi katika kuendeleza tasnia ya habari hasa waandishi wa habari mtandaoni bado ni kubwa na inaendelea. Upo umuhimu wa kuwawezesha waandishi wa habari wa Tanzania kwa kuwajengea uwezo wa kutumia ujuzi wao kuhabarisha umma kupitia vyombo vya habari mtandaoni. Tuliowapatia mafunzo haya mpaka sasa ni wachache ukilinganisha na idadi kubwa yanaojihusisha na habari za mtandaoni. Lakini pia ipo haja ya kutafakari namna ya kuwawezesha vijana kuwa na matumizi chanya ya maendeleo ya teknolojia ya sasa, hasa teknolojia ya habari katika kuhabarisha umma na kujiletea maendeleo yao wenyewe. Tunaamini serikali kwa kushirikiana na wadau tunaweza kufanya kazi hii na kwa wepesi kabisa. Tunaomba mamlaka zinazosimamia tasnia hii ya habari kupitia ofisi yako zijielekeze katika kushirikiana na wadau wa habari kujenga uwezo huu badala ya kusimamia au kuratibu tu kama ambavyo inafanya sasa hivi.
Vyombo vya habari mbadala ambavyo viko kusaidia ama kufanya kile ambacho vyombo vingine vile tunaviita mainstream media haviwezi kufanya. Sasa nikiona sasa leo tumefika kwenye hii hatua, nadhani kwamba ni hatua nzuri, kwa sababu waandishi wa habari ambao mara nyingi sana wamekuwa wakifanya kazi chini ya wafanyabiashara na wanasiasa, sasa wanapata platform ya kwao wenyewe ambayo sasa wanaenda kufanya kazi ya uandishi wa habari wa tija, naita uandishi wa habari wa tija, ambao kuna waandishi mwingine wakiufanya huko wanasema sisi hatuwezi kufanya kwa sababu labda mmiliki hawezi kukubaliana na hiki. Sasa waandishi wa habari wamepata sehemu nzuri. Kwa mimi napongeza juhudi ambazo zinafanyika na najua kwa kweli sisi TMF tunafurahia, lakini pia tunajua kwamba sasa tumepata wadau wa kufanya nao kazi vizuri.
Uwepo wa TOMA umekuja kurahisisha na kuongeza idadi ya waandishi wa habari wanaomiliki vyombo vya habari. Kabla ya uwepo wa vyombo vya mtandaoni, vyombo vingi vilikuwa vinamilikiwa na wanasiasa na wafanyabiashara. Sisi tulikuwa tunafanya kazi tu kwenye hivyo vyombo vya habari na tunafanya kazi kwenye vyombo vya habari. Sasa tunakuwa wamiliki wa vyombo vya habari. Yale ambayo tulikuwa tunayaona ni gap maeneo mengine, sasa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayajaza ili tujenge taaluma yetu katika misingi bora zaidi. Lakini pia uwepo wa vyombo vya habari vya online vinaongeza ajira kwako wewe ambaye ni mwandishi wa habari, ulikuwa unafanya kazi chombo kingine au umetoka chuoni moja kwa moja, umefungua chombo chako ili uweze kujiajiri. Hujiajiri wewe tu, unaajiri watu wengine, kwa hiyo unaongeza ukubwa wa ajira.
Lakini pia unachangia pato lako wewe mwenyewe kama Mtanzania na unapochangia pato la nchi. Kwa hiyo ina faida kubwa sana. Lakini pia ni jukumu letu la msingi kabisa kuboresha maudhui sasa inayopatikana mtandaoni. Je, online zipo na zipo nyingi nchini. Tuna maudhui gani kwenye hizo online? Ni jukumu la msingi sana, tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakuwa na maudhui ambayo sasa inakwenda kuonyesha kwamba kweli kuna umuhimu wa kuwa na hivi vyombo vya mtandaoni na vinatoa maudhui ambayo inakwenda kuisaidia jamii kwa kiasi kikubwa na inasaidia nchi yetu kupiga hatua. Kuwe na tofauti sasa na wengine ambao nao wanatumia nafasi zao, platform zao mtandaoni kuposti vitu mbalimbali. Kuna tofauti ya wewe ambaye umeelimika, umekwenda darasani ukasomea taaluma ya uandishi wa habari na yule ambaye hana ABC kabisa ya uandishi wa habari.